Nataka wasimame hapa na wewe ujue chochote kitakachosimama mbele yako, hata kama ni kibaya, saa hiyo hiyo Mungu anafanyaje? Anakigeuza. Washa kabisa. Sema: Mungu Baba, asubuhi ya leo nalibariki jina lako kwa ajili ya agano na kusudi la mambo mazuri ambalo limesimama mbele yetu. Asante kwa kuwa chochote ambacho kilikuwa kinataka kusimama mbele yangu kinyume na wewe Mungu, kuanzia sasa hivi wewe mwenyewe unakigeuza kuwa mambo mazuri. Magonjwa ambayo yalikuwa yamesimama mbele yangu tayari yamegeuzwa kuwa uzima. Kifo na mauti ambacho kilikuwa kimesimama mbele yangu tayari kimegeuzwa kuwa uzima wa milele. Kuanzia sasa hivi kila aina ya pumzi mbaya ambayo ilikuwa imesimama mbele yangu imegeuzwa kwa damu ya Mungu mwenyewe. Nalibariki jina lako kwa kuwa kila aina ya takataka ambayo ilikuwa imesimama mbele yangu imeondolewa kwa damu ya Mungu mwenyewe. Makusudi ya aina yoyote yasiyofaa yameyeyushwa asubuhi ya leo. Naungana sasa hivi na sadaka hii asubuhi ya leo ambayo inavunja kiti cha waovu ambacho kilikuwa kinataka kumhukumu Mungu. Nachukua ile nyundo ya neno lako, navunja vunja hicho kiti ambacho kilikuwa kinataka kumhukumu Mungu. Ninatamka ndani ya umbali wote, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, ya kwamba kuanzia sasa hivi na ieleweke ya kwamba Mungu hahukumiwi kwa damu ya Mungu mwenyewe, na neno la Mungu tayari limeonyesha waziwazi ya kwamba amekuja juu ya nchi, amekuja mbingu zote kama karatasi, na moyo wangu mimi mtakatifu uko kulia, uko kuume, kwa damu ya Mungu imekuwa hiyo. Baba, nalibariki jina lako na kulitukuza. Jina lako litukuzwe. Asante. Nastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Tuseme nini kama sio kutukuza? Tuseme nini kama sio kubariki? Nastahili kuabudiwa, umeonekana kwa namna ambayo haijatokea. Jina lako liinuliwe, jina lako litukuzwe. Asante Baba kwa kuwa umetuunganisha na kusudi lako, na kile kiti kilichokuwa kinakuzuia Baba mbinguni, kilichotaka kukuhukumu kimeshavunjika vunjika, maana wewe huwezi kuhukumiwa. Umetuletea mambo yaliyo mazuri, tunakushangilia asubuhi ya leo. Mambo ametenda kwa namna ambayo haijatokea. Mungu abariki. Naomba mrudie ule wimbo wa jadi tena. Na hii ni mafuta hii. Tukuza tunakubariki, tunakuinua Bwana, nastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe, mapenzi yako yanatisha, mapenzi yako ni zaidi ya kupendeza, mapenzi yako nastahili kuabudiwa Bwana, jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, matendo yako yanatisha, matendo yako yanatisha. Asante Mungu kwa kutukuza, matendo yako yanatisha, matendo yako tunakushangilia Bwana, umeonekana kwa jinsi ambayo sema Mungu Baba, siku ya leo tunakushukuru kwa wema wako. Asante kwa kuwa umelivusha kanisa lako. Tunalibariki jina lako kwa kuwa umevusha kizazi chako na taifa lako, umelivusha kila patakatifu. Siku ya leo umelivusha, umetutenga na uovu wa kila aina. Asante kwa kuwa Yeremia 50 ule mstari wa 19 mpaka 20 umetimia, tukiwa tunaona kwa macho yetu. Tunakushangilia kwa kuwa upo wewe umetuvisha Bwana. Kiache tu, kiache tu mwili, yafunika miguu. Naomba uketi. Shika neno. Nataka nikushirikishe maswali ambayo wameleta wale wanaotutazama, ambayo yote yameleta jibu moja kubwa tu, ambalo ni kanisa lilianzia wapi na limefika wapi. Na kusomea hayo maswali ambayo na wewe utakutana nayo. Sasa nataka ujue utajibuje kwa sababu ya mafuta ya leo. Sawa eh?
Habari kinasema hivi: kanisa la Siloamu lilianzishwa na Mungu mwenyewe kabla ya Mwanzo 1:1. Umesikia? Kanisa la Siloamu lilianzishwa na nani? Na Mungu mwenyewe kabla ya Mwanzo 1:1. Kanisa la Siloamu lilianzishwa na Mungu mwenyewe kabla ya Mwanzo 1:1. Sasa nisomee maswali yaliyoleta somo hilo. Yote yametoka kwa wale wanaonitazama. La kwanza linasema hivi: mtumishi, kwa nini mnavaa vazi jeupe? Kwa nini mnavaa vazi jeupe? La pili, kwani utakatifu mpaka mvae vazi jeupe? Kwani utakatifu mpaka mvae vazi jeupe? Swali la tatu, hatupaswi kuongozwa na sheria. Mbona kwenu vazi jeupe ni kama sheria? Hatupaswi kuongozwa na sheria. Mbona kwenu vazi jeupe ni kama sheria? Swali la nne, sisi tunachoamini kanisa lilianza siku ile ya Pentekoste. Ili la Siloamu nao limetoka wapi? Sisi tunachoamini kanisa lilianza siku ile ya Pentekoste. Iko Matendo ngapi hiyo? 2. Sawa? Yaani siku ya Pentekoste iko Matendo ngapi? Matendo 2. Anasema sisi tunaamini kanisa lilianza siku ile ya Pentekoste. Hili la Siloamu nalo limetoka wapi? La tano, sisi tunaamini mwisho wa Eliya ni Yohana. Huyu Eliya mnayemtangaza naye ametoka wapi? Tano, tunaamini mwisho wa Eliya ni Yohana Mbatizaji. Huyu Eliya mnayemtangaza naye ametoka wapi? Swali la sita, je, Eliya anaweza kuwa Mchaga au Mtanzania? Swali la sita, Eliya anaweza kuwa Mchaga au Mtanzania? Swali la saba, tunaamini Yesu ndiye kila kitu. Saba, tunaamini Yesu ndiye kila kitu. Wokovu ni yeye, uponyaji ni yeye, ulinzi ni yeye, njia ya uzima ni yeye, kutawala kanisa ni yeye, kutufikisha kwa Baba ni yeye. Nirudie, wokovu ni yeye, uponyaji ni yeye, ulinzi ni yeye, njia ya uzima ni yeye, kutawala kanisa ni yeye, kutufikisha kwa Baba ni yeye. Mnasemaje? Yanauliza sasa. Jibu. Jibu. Sababu ya kuvaa vazi jeupe iko katika Ufunuo 7:13 mpaka 17. Sababu ya kuvaa vazi jeupe iko katika Ufunuo 7:13 mpaka 17. Unapaswa kujua kuwa sio sheria bali ni kujitambua na kujisimamia na kutimiza kila alichosema Mungu Baba kwa vitendo. Vazi jeupe sio nguo wala fashion, bali ni utakatifu. Na watakatifu wanajifahamu kuwa hawana shida wala dhiki kwao, maana wamefutiwa machozi, wameshinda vikwazo,